Tumefurahishwa sana na ujio wa wageni weo kutoka makao makuu, na zoezi hili ni zoezi zuri sana. Wastani wa kuandikisha wafanyabiashara kwa siku ni karibia kati ya 6, 7 mpaka 8 kwa siku. Zoezi hili ni zuri na ningependa liwepo zaidi ya wiki moja, na uitikio wa watu unakuwa mkubwa kama vile unavyoona hapo. Wafanyabiashara ni wakati wao sasa wajitokeze kama hivyo nilivyosema mwanzo, kwa sababu wafanyabiashara wengi sasa hivi wana cooperate sana na TRA na wanataka sana kulipa kodi. Tumeshazungumza na uongozi wa mkoa ili tuweze kupata mobile office ambayo itakuwa kudumu moja kwa moja katika wilaya hii ya Momba.
Tumekuja hapa mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuelimisha na kuwasajili wafanyabiashara ili waweze kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Tulianzia Vwawa, tukaenda senta ya Mlowo, huko mwitikio ulikuwa mzuri sana, tuweza kusajili watu wengi, na leo tumekuja hapa Tunduma, mwitikio ni mzuri sana sana sana. Zoezi hili tutalifanya hapa mkoa wa Songwe kwa muda wa siku 6. Tutakuwepo hapa mpaka Jumamosi, tutakwenda Mkwajuni, tutakuwa Ileje na tutakuwa Saza, na tunazidi kuambia wananchi wa mkoa wa Songwe kwamba tuko hapa kwa nia ya kuwaelimisha na kuwasajili kuwapa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Na mkumbuke kwamba namba ya utambulisho wa mlipa kodi inatolewa bure bila malipo yoyote.
Naitwa Maria Alois Rupia, ni mkazi wa Tunduma. Nimekuja hapa kupata huduma ya TIN namba, ni bure. Nimeshukuru nimepata huduma bure, wamenihamasisha vizuri. Nilikuwa sijui nini maana ya TIN namba, nini maana kufanya biashara kushirikiana na serikali, lakini nimekuja hapa nimejifunza mambo mengi, nimependa huduma zao. Mkiwa wananchi wa Tunduma, wakazi wa Tunduma, ninawaomba mje msikilize huduma zao, mpate huduma bure, ni bure, serikali iko pamoja na sisi.
Kiukweli katika pitapita zangu nikasikia gari la matangazo linatangaza kwamba wanagawa TIN namba bure kwa wafanyabiashara wote, hata kwa wale ambao hawajaanza kufanya biashara. Nilivyosikia hivyo nikavutiwa na huo ujumbe, nikasogea katika haya mabanda ya TRA, ndio nimepata TIN namba bure kabisa. Na nashukuru hatujatozwa chochote kile, ila nahamasisha vijana wenzangu na wafanyabiashara wadogo wadogo muwe mnamiliki TIN namba. TIN namba inasaidia hata ni kitambulisho kama wewe unafanya biashara, kama ukitokea na matatizo unajulikana katika serikali. Hata ukiwa na kero yoyote ile pale una sehemu ya kupeleka, kuliko hivi kufanya biashara kinyemela, kiukweli sio vizuri.
Kwa majina anaitwa Glory George, ni manager TTCL Tunduma. Tupo na wenzetu wa TRA wamekuja kutoa elimu ya lipa kodi na kugawa TIN namba kwa wananchi wa Tunduma. Tumepata nafasi pia ya kuuza bidhaa zetu kwa wananchi wa Tunduma na wana TRA kwa ujumla. Tunawahamasisha tu wananchi wa Tunduma pamoja na wananchi wengine waweze kuitikia wito wa ili zoezi wanalofanya wenzetu wa TRA na kuja kuchukua TIN namba, na TIN namba zinatolewa bure katika vituo vyote vya huduma kwa wateja TRA.
Namshukuru Mungu nimepata TIN namba, na toka asubuhi nimeona kwamba niweze kuvumilia kwa ajili ya kupata hii TIN namba, na ninahamasisha watu wengine kwamba nao wajitahidi kupata TIN namba, maana biashara bila TIN namba inaonekana huwezi ukafanya mambo vizuri, mafanikio mazuri, na vile vile katika hali ya kupata ufanisi katika biashara. Lakini mtu unapokuwa na TIN namba unakuwa na uhuru hata katika hali ya kufanya biashara, na vile vile tunachangia mapato ya serikali yetu ya Tanzania. Hilo nashukuru sana Mungu kwa ajili ya serikali yetu kutusaidia katika hali ya kuhamasisha ili kwamba tuelewe swala hili la kufanya biashara katika hali ya mazingira mazuri.
Baada ya kusikia tangazo, gari la matangazo la TRA linapita barabarani kuhusu TIN namba, siku sijasita na mimi nimeshuka kwenda kuchukua TIN namba, na ndo hii hapa niliochukua. Nimefika pale, huduma yao ni nzuri kwa kweli, wamenipa maelekezo vizuri, nashukuru nimeshachukua TIN namba.
Zoezi kwa kweli linaendelea vizuri, uitikio ni mkubwa. Wale wote ambao walikuwa bado hawajasajili biashara zao tunaona wamejitokeza kwa wingi, wanakuja kusajili biashara zao, na pia kwa kuwapa elimu wanapata ufafanuzi wa mambo mbalimbali ya masuala ya kodi ambao walikuwa bado hawako nayo sawa.
Changamoto kubwa hapa tunayokutana nayo ni katika uitikio. Mwanzo wengi wanakuwa hawana uhiari wa kuja mara moja, ila tukishawahudumia wachache, wanapoenda kuwapa taarifa tunaona wanaitikia kwa wingi. Kwa hiyo hatuna changamoto kubwa tunayokutana nayo zaidi ya hiyo.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.